Haleluya. Vile unalipiwa gharama ya masomo na pesa ili ufanye kozi ile unafanya umalizie, lazima naye vitu vya Mungu ulipie gharama. Haleluya. Na gharama ya Mungu lazima ujue ya kwamba inahitaji utakatifu. Haleluya. Inahitaji kujinyima. You deny. Yesu akasema namna gani? If you don't deny yourself and do what? Huh? If you don't deny yourself, you must deny yourself. Then you do what? You follow me. You follow him. So number one, Yesu anaongea lazima you deny yourself. Lazima you go an extra mile with Jesus. Hallelujah. Don't be a normal Christian. You must go an extra mile. When others are praying 30 minutes, you pray 3 hours. When others are sleeping, you are awake. When others, they are not living a holy life, you are living a holy life. When others are not reading the Bible, they are busy in internet, you are reading the Bible, 10 scriptures every day. Hallelujah. That is what you call to keep fire burning in your life. Praise the Lord. When others are not worshiping, you are worshiping. Praise the name of the living God. And when you do like that, God is it. The Bible says, "Seek me while I can be found." Because he is the rewarder of them. They seek him diligently. The Lord, Hebrews anasema, "I am the rewarder." Ni mimi huwazawadia. I reward those who seek me diligently. Yesu akiwa hapa duniani akasema, "Pray without ceasing. Pray without ceasing." In other, Paul naye anasema, "Pray in the Holy Ghost all the time." Pray in the Holy Ghost all the. When you are praying in the Holy Ghost, you are deep in the Spirit. That's why my desire for you here is to be filled with the Holy Spirit. You cannot pray in the Holy Ghost until you are filled with the Holy Spirit. Otherwise, Christianity will be very boring. Prayer will be very boring to you. Utakuwa unasikia unakuazika, tukifika maombi unaanza kupiga miao. Na ulikula na asubuhi umekula mkate karibu moja na sausage, lakini kwa maombi wewe ni miao. Hiyo miao si ya kawaida, ni miao ya kimapepo. Hallelujah. Am I helping somebody here? Oh, hallelujah. Lakini when you are filled with the Holy Spirit, you pray in the Spirit, not religiously. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu unaketi chini. Maombi ya dini ambia mwenzako weka kando. Hallelujah. You pray in the Spirit, in the Holy Ghost. Hallelujah. Pray in the Holy Ghost. Makaposhikiribaka parika patokoshikahantaraba riparobo mpaka unachanganya mapepo, mpaka wale watu ambao kwa dini waanza kukuangalia. Ukiona ukiomba maombi ya kiroho ya tongues, unaona mtu anakuangalia, huyo ni mtu anibado hasa sasa. Na mimi nikiona ndani ya mtu nakaa karibu naye nasema, "In the name of Jesus, receive what I have." Unamkuta huko. Hallelujah. Ukiona mnakaa na mtu hapo anakuangalia hivi hivi, unasema, "In the name of Jesus, what I have, receive it." I say hallelujah. Lazima we pray in the Holy Ghost. Atukuzwe Mwokozi.
I say atukuzwe Mwokozi. I say atukuzwe Mwokozi. Hatuwezi fukuza mapepo Ndagani na maombi ya bakuli na maombi ya kikombe na maombi ambayo ni ya kidini. Lazima tufukuze mapepo na maombi ya moto wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. I say hallelujah. Na tukiomba namna hiyo, wapendwa, utapata upendo katika maisha yako. Utapata upendo. Hallelujah. Wengine, they have the desire. The sin is controlling them. What we call the spirit ya natural inawasumbua. Eh? Let me tell you. You pray and fast. One day, 2 day, 3 day. Utaanza kusikia mwili unaanza kusubmit to the Holy Spirit. Mioto ingine uko nayo inataka kuzimwa na siku 3 za maombi. Ingine mioto inataka kuzimwa na siku 7 ya maombi. Hallelujah. Na wakati unapoomba namna hiyo, usifikirie people they will understand you. They will not understand you. Hallelujah. Wataanza kusema maneno, lakini the more unapenya katika ulimwengu wa kiroho, the more una download vitu vya Mungu. Ukitembea unaanza kuona malaika. Unatembea na malaika. Ukiwa kwa nyumba yako, malaika wanakutembelea. Because wewe umekuwa mtu dangerous to the kingdom of the devil, that ya kwamba the angels, they guard you day and night. Ukiingia kama tatu kutoka hapa kwenda Nairobi, angels are there, they escort you. No accident. Mapepo inajaribu kupenya ilete accident kwa hiyo gari, you are surrounded by the angels mpaka ufike your destination. That's why the Bible says we are peculiar people. Hallelujah. We are peculiar. We are royal priesthood. Usikae Mkristo wa kawaida, kaa mtu special mbele za Bwana. Hallelujah. I say hallelujah. Piga kelele kwa Bwana. Hallelujah. Yeah. At least usikae undini unakaa kama unaogopa hapa hata kwa sababu hapa tunapiga kelele wa Bwana. Hallelujah. Now, listen to me. Sijui kwa nini nimeongea hiyo mambo, lakini najua Roho alikuwa na sababu. Tumeongea mwaka huu ni mwaka wa Mungu kututhibitisha, huh? Kutuestablish. Na tukasema lazima tuombe mwaka huu Bwana atuestablish. Atuestablish financially, spiritually, eh? Na kwa kila hali, in all things. That ya kwamba we will not lack in one way or the other. Tuimarishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unasoma uwe established, eh? Kimasomo. Mungu akudhibitishe kabisa kuestablish in your studies. That this year, this semester, hauta lack, hautanifaa kwa jina la Yesu, hautagonjeka. Na tukasema ingine anasema Mungu pia atuestablish katika area ya afya njema. Ambia mwenzako good health. Na tuliangalia hiyo katika Third John, wale walikuwa hapa, Gaia akiandikia Yohana akamwambia ya kwamba I pray for you Gaius that as the Lord do what? Prosper you, also he may good you good health. Lazima tuwe na afya njema. Mwaka huu hakuna kugonjeka, hakuna kukunywa dawa, hakuna kuanguka ati ubebwe usikute uko hospitali. Mwaka huu tumekataa katika jina la Yesu. Mwaka huu tuwe na afya njema, na kwa maisha yetu, kwa familia zetu, kwa watoto wetu, Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwaka huu sitegemei kukuona ukikunywa 2 by 3, hiyo umeandikiwa na daktari. Mwaka huu ni Bwana aestablish uwe na health wise nzuri. Haleluya. Zile vitu ulikuwa haukuli unaanza kufanya nini? Kukula, maana Bwana amekupatia afya njema. Maana katika Isaiah maandiko inaongea katika Isaiah, tell the righteous it shall be well with them. Now anapoendelea anasema not only well with them, they shall eat the best of the land. Katika Isaiah, they shall eat the best of the. So we are supposed to eat the best of this land. Tukienda Kisumu tunakula omena na samaki. Tukienda kule pwani tunakula ile tunakunywa ile nini mizabibu kule. Na tukikuja hapa tunakula mahindi, tunakula sehemu yoyote, tunakula anything. Hakuna kitu utakula atikiwe allergy kwako atikikuharibikie. Hiyo tumekataa. Na tulisema kama ukuli vitu vingine, maziwa, nyama, asali, vitu hizo, vitu vizuri zote, ninaenda kukuombea, lazima utakula. Usikubali shetani ya kuachilia wewe unakulanga mchele haujachemshwa. Eh? Ati kile anakuachia daktari sema ukule mahindi peke yake imechemshwa. Wewe unakula kama nguruwe and you are the child of God. And the Bible says what in Isaiah? You shall eat the best of the land. So begin to tell God, help me. Kama unakula mayai na kuletea shida, tell God I believe nitakula hii mayai na haitaniletea shida. Nitakunywa maziwa haitaniletea shida. Nitakula nyama na haitaniletea shida. Hauwezi ati shetani amekuondolea vitu vizuri vyote, na sasa unasoma wewe, unasoma ukapate mshahara wa 100,000, 200,000, utakuwa unakula nini? Utakuwa unakula kama nguruwe. Sema nimekataa hiyo katika maisha yangu. Oh, haleluya, nimekataa. Maana maandiko inasema to whom report shall you believe? Mungu anauliza Isaiah, Isaiah anasema to whom report shall you believe? Then Isaiah anasema I shall believe the report of the Lord, because the report of the Lord says I am healed. The report of the Lord says I am whole. When I am weak, the report of the Lord says I am strong. You must believe the report of the Lord. Some of us do not believe the report of the doctor more than the Bible. Wengine tunasikiza cha chief kuliko vile tunatii hili neno. Wengine tunasikiza washauri wetu kuliko vile tunasikia hili neno. Wakati wa corona tulisikiza watu wa dunia kuliko vile tunasikia nini? Neno. Tuambiwe mweke barakoa, mfanye sanitize, inaitwa nini? Kusanitize. Sanitation. Yeah. Mnaambiwa lazima mdungwe sindano ya nini? Na ingine mdungwe mbusta ya kusaidia. Na wengine walikuwa wanang'ang'ania kudungwa hizi. Na wengine wakakufa wakidungwa hizo mabusta. Lakini wakati neno la Mungu linakwambia kaa na utakatifu, omba au ombi, unasikia maushauri ya watu wa dunia kuliko hili neno la Bwana. Na hapo ndio kuna shida, na ndio unaona unapata shida, maana mambo ya kidunia wewe unayakubali zaidi, lakini Mungu akikwambia fanya hii, haufanyi. Omba, hauombi. Toa fungu la kumi, hautoi. Toa sadaka, hautoi. Funga, haufungi. Ukienda kuangaliwa na mganga wa kikweli, unaambiwa toa nguo, unatoa nguo. Ruka mara tatu, unaruka mara tatu. Toa ulimi, tupa mate, unatupa. Na unatoa ulimi, na ni mganga anakuambia wa kisirisiri huko kwenu umepelekwa kuonewa mambo ile inakuwasumbua. Lakini neno nikikwambia kuja maombi, sasa sikuji. Tufunge, sifungi.
Mganga anasema leteni kuku nyeusi, mnaleta kuku nyeusi. Leteni kondoo hana mkia, mnaitafuta mnapeleka. Lakini neno nikiwaambia kujeni masaa, tuwe na wakati na Mungu, tuombe 2 hours mbele za Bwana, asikuzi. Lakini mganga na mchawi wa kwenu unamtii. That's where how the problem is. Na unauliza mbona Mungu hatendi? Eh? Lazima mambo mengine uingie naye na funzo ya kiroho na ukatae mambo ya kweli. Praise the Lord. I say hallelujah. Wengine umeenda hapa kwa hao watu wanaombea, unaombea omba Baba wa mbinguni mara 70 na unaomba. Na unakuta mtu hapo hapa kanisani anafikiria naomba, lakini ni vile aliambiwa omba Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Father in heaven, na unatii. Na hakuna kitu unaona. Na Yesu akasema don't pray vain repetition. Usiombe maombi ya nini? Ya kujirudia rudia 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 kama ng'ombe ana chew the cud. So all what we are going, na ndio katika Isaiah Hosea 4:6 nasema my people perish for do what? For the lack of knowledge. So lazima utafute ufahamu, umjue Bwana vizuri, utembee na Bwana. Hallelujah. So that ukienda in anywhere hautakontroliwa na mapepo ya huko unaenda. Ukienda Ukambani unanyamazisha mapepo ya Ukambani, hata kama wewe si wa Ukambani. Ukikuja hapa Meru unanyamazisha mapepo ya Kimeru, hata wewe si Mmeru. Ukienda Uluyani unayanyamazisha na wewe si Mluya. Ukienda Ukalenjin unanyamazisha mapepo ya huko na wewe si wa huko. Maana you carry authority and power. Somebody say hallelujah. I say hallelujah. One of our bishop many years alituambia, I think tulikuwa na mkutano Eldoret, na akatuambia he come from Kisii, na akatuambia alienda Germany na akaletewa mzungu alikuwa na pepo mbaya. Roho wa Mungu akamwambia aanze kukemea hii pepo na Kikisii, lugha mother tongue. So wazungu hawakuwa wanaelewa, walikuwa wanafikiria anaongea na tongues. Na akasema huyo mzungu alianguka chini akakombolewa, akatoa ulimi kama fili moja ikarudi, na akawa delivered completely, na ametoa pepo na lugha ya Kikisii. Pepo hakuna lugha haisikii. Praise the name of the living God. I say hallelujah. Pepo hakuna lugha haisikii, haisikii. Kwa hivyo tukiwa hapa mapepo ingine ikiwa stable, una tune pia kwa ile lugha ingine kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ni mwaka wa kuthibitishwa. Hallelujah. Now, let me read this because sikai hapa leo, niko na limited time. Na katika Deuteronomy 28, because nataka kuongea hapo, we've been talking about this, the year of God establishment. Now, there are many things we said for them, they were not here. I will not keep on repeating them. No. Hallelujah. Utadownload kwa YouTube ama kwa Facebook, utakuwa ukiangalia, maana tukikaa tukifanya tukirudia hatutasonga mbele. Praise the Lord. Kama umechelewa na hukuona hii mahubiri, rudi pale nyuma, utayakuta pale katika YouTube, katika Deliverance Church Watch, Facebook, utaipata pale katika jina la Yesu Kristo. Because there are many things tunataka kuongea na tubarikiwe. We are still on this subject of God establishing us. And we say we must be established. As a church, we must be established.
This year, by the grace of God, ikifika mwezi wa tatu, Francis, tutakuwa na vyombo hatujawahi kuwa nazo. Praise the name of the living God. Na Mungu anaenda kutupea. Ukiwa na mkutano hapa, gavana akikuja hapa na vyombo anazima za Mungu, ama MP anazima za Mungu. Tunaanza kusikiza kampeni badala tusikize neno. Ni wakijaribu kuthubutu kuguza pale zao, tunazima zote, wanasikia Injili. Unaweza next week, think next week tutaanzia mikakati ya kutafuta hizi vyombo kutoka kwetu tukalamike. I want you people you go. I was telling one of brother here, I want mukienda long holiday. Hallelujah. Mukikuza mwezi wa Septemba, mnakuta kanisa hamuoni mahali pa kukaa. Wanabiashara wamezaa hapa, maprofesa, malecturer, walimu wamezaa hapa. Kitu nzuri. Sisi tunaweka kwa midomo ndani. Unajua maji zingine hazina nguvu mpaka tunaweka mdomo. Unaiweka hapa. Mmoja akikuja kuchukua mate imezaa. Sasa akaniambia wameharibu microphone zangu hapa na mate na nini. So naye pastor kumbe anajua mambo ya electronics, amesomea hiyo. Sijui vile aliconnect na mahampu na water view. Ukijaribu kuileta kwa mdomo inakukonga, unarudisha hapa. Sasa pastor akaniambia hiyo ndio imenisaidia, maana kila wakati hizi vichwa nimeenda, tunaenda kununua Nakuru, hakuna mahali kwingine kutoka kule Soi, tuna kule Kiregate tunakuja kununua Nakuru, so wamenisumbua. So na yeye kwa sababu amesomea hiyo, ana sijui vile anafanya hiyo na elimu yake, ukijaribu kuleta hapa karibu inakugonga, unaanza kutoka damu, una praise and worship wanaliongea wapi? Hapa. Na nitamuita huyo. Nitamuita hapa atufanyie hivyo. Lakini hatutaki kumuita, tunataka zetu zile tutaweka hapa. Praise the Lord. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Na katika Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Tunaongea about God establishing us. Now, this is the blessing on obedience. Kwa wale Mungu anaenda kuestablish. Verse 1 inasema in Deuteronomy 28 verse 1. Now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all the commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations on the earth. Number one here, the Bible says what? It shall come to pass if you do what? Diligently. Unaweza angalia hiyo jina kwa dictionary uone diligently maana yake ni nini? Diligently, umakinike. Obey the voice of the Lord your God. So number one, you must obey the voice of the Lord your God. You obey that voice. Then the Bible says, you observe all things I have commanded you. Mungu anaambia lazima muobserve all things I have commanded you. Tunasikia tumeongea hapa mambo ya wengine wanakuwa commanded mambo na wachawi na wanatii. Daktari anakuambia fanya 1 2 3 na unafanya. Naye Mungu anasema the things I have commanded you today that the Lord your God, you must obey them diligently. And anasema then I will set you above all nations on earth. Nitakuinua juu ya mataifa yote katika ulimwengu. Mungu anakuinua juu, kiwango cha juu, ukitii neno lake anakuinua. Then ukiangalia katika mstari wa pili anasema ukifanya hivyo, anasema and all these blessings shall come upon you. All these blessings shall come. I pray that these blessings of the Lord may come upon you as the Lord established you. Anasema these blessings will come upon you And overtake you because you have obeyed the voice of the Lord your God. These blessings will come and overtake you because you have obeyed the voice of the Lord your God. The blessings will come and overtake you. I pray that the blessing God may, those blessings zikuje zikuovertake. Yaani zikuje mbele yako na nyuma yako zikuovertake. Hallelujah. Wacha tusikie. Verse 3. Blessed shall be in the city and blessed shall you be in the country. I wish tungekuwa na skrini pale, lakini tunashukuru Bwana. Maandiko inasema utabarikiwa katika mji na utabarikiwa katika wapi? Eh? Ah, come on. Nataka tuende pamoja. Utabarikiwa katika wapi? Mji, na utabarikiwa katika mashambani. You see, this is King James Version. But when you read this, inasema you will be blessed in the country, you will be blessed in the city, and you will be blessed in the village. Which means, and this is where I was talking on Sunday, that ya kwamba when you walk with God, when God is establishing you, there is no area designated for the blessings of God. Mungu anaweza kukubariki katika area yoyote. Anaweza kukubariki kwa mashamba, akubariki kwa musi, akubariki kwa visorochoro. Because God says, blessed will be blessed in the country. Ukienda Nairobi unabarikiwa. Ukienda Kwale unabarikiwa. Ukienda Kalochomo unabarikiwa. Ukienda Nanyuki unabarikiwa. Ukiwa Chuka hapa Ndagani unabarikiwa. Which means kuna watu wanaamini ili nibarikiwe lazima niwe Nairobi City. Lazima niwe Kakamega Town. Lazima niwe Malindi Town. Wacha nikuambie, baraka za Mungu hazina area ati hiyo ndio baraka utabarikiwa. Ukiobey the voice of the Lord, maandiko inasema you will be blessed, the Bible inasema you will be blessed in the city. Utabarikiwa katika miji mikubwa ukienda. And you will be blessed, and you shall be blessed also in the village, in the country, in the county. Praise the Lord. So ukitembea na Bwana na utembee na njia zake na uwe mwaminifu, hakuna mahali hauwezi barikiwa. Utaenda Mandera ama Wajir na ukute mtu amebarikiwa kuliko mtu wa hapa Chuka Ndagani. Utakuta mtu ambaye ako ndani sana zaidi, ana baraka nyingi kuliko yule mtu ako town. Kila kitu kiko ni kutembea na uaminifu wa Bwana. There is nowhere God cannot bless you. Hallelujah. Wale ambao mko hapa na mabiashara, ukitembea na uwe mwaminifu na katika mbele za Bwana, hakuna mahali Bwana hawezi bariki wewe. Hata uweke duka yako pale kwa mto hapa, tunashukaga tukienda Chuka town pale kwa Kamlima, watu watakuwa wanatoka hapa wote wanasema ile duka inauza vizuri, nyingine iko pale kwa mto. Watu watakuadvertise, Mungu atakupea favor, watu watakutafuta huko kwa kamto. Na unaweza iweka hapa town na watu hao wanakupita hapo. Yako inakaa kama showroom ya kuangalia, watu wanaangalia wanapita. Hallelujah. So what we need is God's favor. Kutembea na yeye ili akubariki. Maana unakuwa utabarikiwa katika city. Na sasa niliwaambia, niliona mmoja kule Amerikani akionyeshwa soko la mzungu, anatembea huko akiombaba na watu na wengine huko Amerikani. Which means unaweza toka hapa na uwe chokola ama uwe pua huko Amerika. Kupanda ndege sio kusema umebarikiwa. Aha, unaweza enda huko na uangamie. Kile unahitaji ni kutembea na neno la Bwana. Utembee na Yesu mwenyewe akuinue. Ukiangalia katika maisha ya Genesis, maisha ya this man we call him Joseph. The Bible says what? Hata ndugu zake kumuuza kule Misri, walifikiria wamemumaliza, lakini maandiko yakasema kwamba wherever Joseph went, the Lord was with him. And whatever he touches to do, the Lord blessed him because he was walking with God. Hallelujah.
Mtu ambaye anatembea na Bwana, hata ukimpeleka sehemu ya ndani mahali ambapo kunaonekana kustahili, atafanya biashara pale Mathare na atajenga ghorofa. Ataenda mahali ambapo kunaonekana hakuna kitu, na huyo mtu atachipuka kwa sababu Mungu ako na yeye. Praise the Lord. So it is not where you are, ni ule Mungu umebeba. Ambia mwenzako sio mahali huko, ni ule Mungu umebeba. Oh, hallelujah. Ni ule Mungu umefanya nini? Umebeba. Kila mahali ukienda ukibeba Mungu, lazima Mungu utabarikiwa. There is a pastor, a friend of mine. Nimeenda kwake pale. He's a friend of mine, he's a bishop. Pale Zimmerman. Kasarani, kuteremkia hapo. Na nikaenda hapo kwake. It's a big church, he's a bishop. He's now over, he's going 80 years. Na ako in a good church. When we were building our church at Meru, aliniambia pastor, alinipigia akaniambia, "Pastor, uko wapi?" Nikamwambia niko Meru na nimeshindwa na kujenga kanisa. Akaniambia, "Wewe kuja nikupatie mabati mawili matatu." Na wakati nilienda, wacha nikuambie, huyu mzee aliniambia, "Nilisikia tu wakati tulionana na wewe Isiolo, nikasikia tukihubiri na wewe Isiolo, Mungu akaniambia nikubariki." So wakati nilienda pale, aliniandikia cheki ya 30,000. That is early 90s, ulikuwa hujazaliwa wewe. So hiyo ilikuwa a lot of money. Tulinunua mabati Meru Town 130, 150 iron sheet ya kujenga kanisa. Praise the Lord. Na 30,000. So alikuwa akiniambia hapa, "Pastor, unaona ni very tricky because hapa," akaniambia, "unaona hapa ni Githurai, maana kuteremkia hapo ni Zimmerman, hapo ni Githurai hapo." Akaniambia watu wengi wanakuja kufungua makanisa hapo, wakiona vile Githurai kumezaa watu wanakuwa frustrated, wanafungua kanisa within 6 months, 3 months wamefunga, hakuna mtu ameenda, maana wameona vile watu ni wengi na mtu ameenda na tamaa zake, nikifungua hapa nitakuwa na ministry kubwa, nitafanya 1 2 3. Akaniambia wamekuwa very frustrated, maana wamekuja na kuona halo, lakini amekaa hapo miaka mingi, over 50 years, inaelekea 50 sasa. Praise the Lord. Na wacha nikuambie, ukienda mahali unaenda na ni Mungu amekuita, Mungu ataleta watu. Praise the Lord. Mungu atainua hiyo biashara yako. I say hallelujah. Na right now ameenda na ameinuka pale, na ndio maandiko inasema you'll be blessed in what? In the city, you'll be blessed in what? In the country, not where you are. Hallelujah. Blessed shall be the fruit of your body, the product of your ground, and the increase of your head, and the increase of your cattle and offspring and of your flock. Maandiko inasema utabarikiwa zaidi katika pale katika ongezeo la mifugo. Wale wametoka Baragoi, wametoka Baringo, wale wametoka sehemu ambako kuna mbuzi na ng'ombe zinalishwa pale. Maandiko inasema ya kwamba utabarikiwa, utakuwa na mbuzi, utakuwa na kondoo, utafanikishwa katika kila jambo. Na maandiko ukisoma katika verse 3 inasema blessed shall you be basket and your kneading bowl. Na hiyo ni nzuri. Katika mstari wa 5 maandiko inasema utabarikiwa mpaka kikandio cha, ukiangalia na Kiswahili ama ile lugha ingine inasema utabarikiwa kikandio cha chapati yako. Amen. Are you together? Utabarikiwa mahali unakandia nini? Chapo yako. Which means Mungu anajua tunakulanga chapo. Na Mungu anajua hauwezi kula chapo bila nyama, bila stew nzuri. Which means Mungu hapa katika mstari wa verse tabia underline this. So ukienda kupika chakula naambia Mungu nipatie nyama, nipatie stew nzuri ya kukula. Maana Mungu anasema utabarikiwa katika mahali pa kukandia nini?
Chapo. Kwa hivyo kama mtu hapa kanisani huna kitu ya kukandia chapo, hata kama wewe ni mwanafunzi, enda nunua pale kwa duka, weka pale, maana iko kwa Biblia. Haleluya, iko kwa maandiko. Utabarikiwa katika mahali ya kufanya nini, Samson? Ya kukandia chapo. Haleluya. Mungu akikuestablish mahali ya kukandia chapo yako, kutabarikiwa. Hautakula chapo ikiwa mkavu, utakuwa ikiwa na stew nzuri na nyama nzuri, maana Mungu amesema anakuestablish. Haleluya. Then katika mahali pale sasa, blessed shall be when you come in and blessed shall be when you go out. Verse 6. You will be blessed when you do what? You go out and when you come in. Kama wakati mmebreak mkienda manyumbani, you go out, the Lord bless you as you have come. Mungu amekubariki. So as you pray, God will establish, pray with this scripture. Lord, I'm going for a journey. Naelekea hii safari. Bless me as I go out. And as I come, Lord, do what? Bless me. Pray with the scriptures. Omba na maandiko. Na maandiko. Usiombe tu maombi makavu ya Kikamba mwene mwene mwenu nena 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 nena, unaomba maombi ile ya Kijaruo ndogo, lakini haina neno. Ni maombi tu ya Kijaruo, ni maombi ya Kikalenjin, ni maombi ya Kikuyu, haina neno. Mungu akitafuta neno lake asikie kwa hiyo maombi hamna, maana wewe you are not established katika neno. Wewe ni mtu ambaye haujui neno. Somebody yule ambaye amekomaa kwa neno, you pray with the scriptures. You challenge the enemy through your prayer with scriptures. Do you know why we love Psalms? Tunasemanga hey, napendaga Zaburi sana, inanitia nguvu. These were the prayers of David. Hakuwa akiomba hivi, all the Psalms, all of them from verse 1 mpaka mwisho kule, zote ni maombi ya Daudi akiomba. Praise the Lord. You pray with scriptures. Unaomba na nini? Na maandiko. Hata wakati Yesu alikutana na mapepo, aliishinda na nini? Na maandiko. So kuanzia leo tafuta maombi ya kuomba. Hallelujah. Unaona katika Zaburi 23 Daudi anasema nini when he was praying? The Lord, you are my shepherd. I shall not want. You lead me in green pastures. Even although I pass through the valley of the shadow of death, I fear no evil, because the Lord, you are with me. Your staff and whatever they comfort me. So he is praying with the scripture na maandiko. Ukienda katika Psalms 43 anasema, even when I go through the fire, I will not be burned. When I go through the water, they will not sweep me. So he is praying through the scriptures. So even you from today, begin to look for scriptures to pray with. Ukikutana na shida, you quote one scripture na unaangamiza mapepo. Philippians 4 verse 19, wakati Paul anapoenda kwa ile kanisa ya Filipi na wanapotoa sadaka na wamembariki pale, anasema, and my Lord will supply all your needs according to the riches that is in Christ Jesus in glory. That is the time when you are in need. Go before the Lord. Give an offering. Give a sacrifice and tell God, may you meet all my needs according to the riches that is in Christ Jesus in glory. Hallelujah. Hallelujah. You will be blessed when you go out and when you come in. So ukitoka wala mko, ukitoka kwa nyumba yako, Baba, as I go to class, bless me. As I come in the evening, bless me. When they are business people, Lord, as I go to my business, bless me.
As I go back to sleep, bless me. Ukiomba maombi kama hayo, mapepo haiwezi karibia wewe because you're praying with the scriptures na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah. I say hallelujah. Pray in the spirit. Si mahali pote utaitwa unaenda. Kwanza una inquire from the Lord. Unauliza kwa Mungu. Mungu, ni wewe unakubali niende pale? Na itangwa many invitation mingi kubwa. Naomba saa ingine nasikia Roho ananiambia, sitakuita. Sitakubali uende pale. Juzi nilikuwa naona Pastor Enenche, this man from Nigeria, very powerful, has a very big church. Yeye ni doctor na mke wake ni doctor, na wakaacha udaktari na wako na ministry kubwa pale Nigeria, Lagos. Na alikuwa anasema ya kwamba one pastor aliitwa in a foreign country, wakapay air ticket yake, wakamtumia nauli ya ndege na wakamlipia kila kitu, aende kwa mikutano katika nchi yao kuwahubiria kwa that church. The man prayed. The moment he stood to pray before he go, he inquired whether it is the will of God to pray. He prayed for 23 hours non-stop with the tongues. 23? Na mpaka dakika ngapi? 23 hours non-stop. The day has iko na siku ngapi? Iko na masaa mangapi, Charles? Maina? Siku iko na 24. Siku moja iko na 24. 12 12. Na yeye aliomba 24 hours non-stop. Which means hiyo ni siku ngapi? Siku moja na ma? Eh? Ah, come on. Oh, ni siku moja. Yeah, because yeah, hata ilikuwa imebakisha saa moja ifike siku moja. So he prayed 23 hours non-stop. Non-stop. Akaomba, akaomba na aongee, akuongea na lugha ingine, akuongea na Kizungu, akuongea na mother tongue, mlapa sheke riba ripa kokoko ripa ka reke makontokose mintikilika kanta for 23 hours. Na wewe unaomba hapa dakika moja unakaukiwa. Ukisikia ka message pesa unaenda kuangalia na uko kwa maombi. Na mtu anakuambia please call me, ulifikiria ni ya M-Pesa. Ulifikiria ni ya M-Pesa unatumiwa, lakini unaambiwa please call. So when he prayed for 23 hours, after alipomalizia 23 hours na ndege ilikuwa iende hiyo siku, the Holy Spirit spoke to that person, akamwambia don't dare to go, don't dare to go. Alikuwa amepaki vitu vyake akazirudisha kwa nyumba na akasema siendi. Amelipiwa ndege na tikiti imelipwa na ndege imelipwa, which means akikataa kwenda hiyo kanisa imeenda hasara. The pastor called akamwambia, no, are you not coming? Akamwambia, no, I will not come. The Holy Spirit has told me not to come. Akamwambia, no, kanisa tumengojea, tumetoa mbana, tumetangaza kwa news, unakuja, tumefanya kila kitu, you are letting us down. Nitaambia kanisa namna gani? The pastor aliplead na yeye zaidi, akamwambia, shida ni nini? Mbona hukuniambia jana na pesa tumelipa kwa ndege? Akamwambia, the Holy Spirit told me I should not dare to come. Praise the Lord. Let me tell you, alisikia vibaya huyo mchungaji, lakini baada ya hiyo ndege alikuwa amelipiwa, ilipo take off around 2 to 3 hours, ndege ikapata crash, aircraft. Ndege ikaburst into the flames of fire. Watu walikuwa huko 200 and something, they died, all of them. They died, all of them. So this pastor could be one of maiti kwa hiyo ndege kama angesikia Roho Mtakatifu. Haleluya!
Kama angesikia nini? Vifo vingine unaona tunakufa ama mahali kwingine, it is because of ignorance. Unaenda pale through your ignorance. Baada ya hiyo ndio alishukuru Mungu akasema, Bwana ninashukuru maana nilisikia sauti yako na nikatii. Niambie, angeenda na hiyo ndege, hata angekuwa akifika mbinguni premature death, anafika kwa Yesu anamwambia haukunisikiza because ulilipua ndege unataka kwenda, you never inquired from me. Hata kama umefika mbinguni, you have come here premature, it was not your time. Na wengine ndivyo tukifika mbinguni tuko hivyo, maana umelipiwa ndege. Huyu mtu aliomba how many hours? 23 hours. Ili Mungu amwambie usiende hata kama umelipiwa ndege, na ndege baada ya hiyo ndege ikaanguka ikaua watu. Kuna mambo mengine before you do anything, inquire from the Lord. Ambia mwenzako uliza. Madevil worship na Illuminati wanakutaja. Ukipata hizo pesa unapata wazimu. Hallelujah. Inquire from the Lord. Ambia mwenzako inquire from the Lord. Tukiwa hapa sikuambia watu ambao niliambia moja. Na unapata baraka. Huyu mtu akaniambia, Pastor, saa hii niko na milioni 2 nataka kukupatia. Milioni ngapi? Na sijawahi ona milioni na macho. Na akaniambia tutapitia. Anakuja hapa the whole week every day kuniitia. Naomba, naomba, naomba. Karibu nifike siku ya saba, Mungu akaniambia hiyo pesa ni trick ya shetani. Don't take that money, it is not genuine. Akikuja namwambia sitaki pesa yake, nimekataa. Huyo mtu he never appeared again up to now. Hajawahi kuja mpaka hapa. Hallelujah. That's why it's very dangerous wakati hauna pesa, unakuwa seduced na pesa, unaingizwa katika mambo ya dhambi. Unaona mtu wa kukuweka hapa, mtu ako na pesa, wewe unasema wacha. God will understand. God will not understand. God will understand vile napitia. Nasema hallelujah. Na sikia hii, I'm about to finish it. Sikia mstari wa 7. Tumesema utakuwa unabarikiwa ukienda na ukirudi. Mstari wa 7 unasema the Lord will cause your enemy who lies against you to be defeated before your face. They will come out against you one way and flee before you seven ways. Huyu ni mtu ambaye Mungu amemuestablish. Anasema ya kwamba the Lord will cause your enemy to rise against you. Mungu atasababisha maadui wa kuinukia. Kuna wengine watakuinukia, na maandiko yanasema as they rise against you, the Bible says they will be defeated before your face. Watashindwa mbele ya uso wako. Watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanyisha kwa njia saba. Let it be your portion in the mighty name of the Lord. That ya kwamba the enemy will rise. Mungu atasababisha maadui wakuinukie, wakuja kwa njia moja, lakini Mungu anasema Mungu atawatawanyisha kwa njia saba katika jina la Yesu. This is a very powerful scripture to pray with, especially when you are fighting the spiritual battles in your life. When you are dealing with the powers of witchcraft, the agent of the devil, the enemy is rising against you. You quote this scripture in Deuteronomy 28 verse 7. Lord, the enemy will come to me in one way. Ninawatawanyisha kwa njia saba katika maisha yangu katika jina la Yesu. Kama ni roho ya ufukara na poverty, na kutawanyisha kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Kama ni adui anakuingilia maisha yako na afya yako, unamtawanyisha katika ulimwengu wa kiroho mara saba. Oh, haleluya. Unaomba maombi ya funzo ya kufukuza huyu adui katika jina la Yesu Kristo. Na hii ukiangalia pia katika Psalms 91 verse 7 inasema namna gani?
Inasema ya kwamba a thousand will fall before you, 10,000 on your right side, but they will not come near you. Ooh, hallelujah. You people, you fear demons and the devils a lot. The Bible says they will fall before you thousand, 10,000 on your right side, and they will not come near you. You will only observe with your eyes and see the punishment of the wicked. Praise the name of the living God. Let it be your portion. That ya kwamba when the enemy comes to me, in the book of Isaiah 59 verse 19.